Juakali mjini Kisumu wanakadiria hasara kubwa baada ya moto kuteketeza vibanda vyao usiku wa kuamkia leo. Wengi wamesalia kuiomba serikali ya kaunti hiyo kuwakwamua kibiashara, jinsi anavyoarifu Samia Dika.
Around saa 9 wazimamoto walikuja, lakini kulikuwa na changamoto moja mbili ambayo labda iliwazuia kufanya effectively within the required time. Tukiestimate tu inaweza ikawa zaidi ya milioni 100, sababu vile umeviona magari zimeteketea. Tuko na mashini kubwa kubwa kama zile za lathe machine ambazo zimeungua, motors zile kubwa kubwa ya gharama ya juu. Wale walioathirika ni kama between 70 and 100 members ambao wameathirika.
Vile tumesema source ya fire tujajua ilianzia pande ile asubuhi kitu kama saa 7 usiku na iliendelea hadi saa 9. Watu ya fire brigade walikuja, but being ya kwamba hawangeweza kusimamisha moto, moto iliendelea mpaka ika destroy the whole of this parcel of land. As per now, hakuna mtu ambaye anaweza pata chochote za kuendelea na kazi yake. Tools zao zote zimeungua. So as per now tunaomba tu msaada kutoka kwa various communities, various sectors of politicals, na tunaamini ya kwamba by next week tutapata wale ambao tunaweza kujisaidia nayo.
This event involving massive losses is actually an issue that has attracted even our office, and I know very soon as we go through the disaster management reports, our office will be actively be involved to ensure that we stand together with the SMEs in this place.
Naam.